Baada ya Singida Black Stars ya Tanzania kudai kurejeshewa shilingi milioni 5 kufuatia usajili ulioshindikana wa Rooney Onyango, mhasibu wa Gor Mahia sasa Dolfina Odhiambo amekana fedha hizo kupitia akaunti rasmi ya klabu. Haya yanajiri baada ya timu hiyo kutishia kupeleka suala hili kwa FIFA ikiwa fedha hizo hazitalipwa ndani ya siku 14. Wakati huo huo, Dolfina ametangaza rasmi azma yake ya kugombea kiti cha uwenyekiti wa Kogalo, akisisitiza kuwa muda wa Ambrose Rachier umekwisha. Hata hivyo, Rachier bado anang'ang'ania uongozi na sasa macho yote yanaelekezwa kwenye uchaguzi mkuu huku ambapo mkali wao hatimaye atabainika.
These elections should not derail our pursuit for the league, and that everything else should be conducted in a responsible manner and in a peaceful manner.
I am also vying. And I'm not just vying, I'm vying for the chairperson's seat. So all the contenders, they should feel free to join me in the ballot. I'm happy you're saying that the chairman is saying he's going to hold elections. Very good. But remember, the registrar that he's going to see tomorrow also wrote 2 letters to his office, specifically mentioning him and saying that he is not eligible to vie. So I don't know how we are planning to handle that, because his terms, like I said, are over. But nevertheless, even if he decides to vie, there's no problem. Let's meet at the ballot.